Nahitaji pastor ameita huyu mwenzetu, nataka kumwombea. Na yeye ni sehemu moja ambao tulikuja katika hii siku ya leo katika maombi, lakini mmeona ghafla tumekuja na mgeni. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ghafla tumekuja na nini?
Na mgeni.
Kabla huyu weka kidogo, kabla huyu achaombewa, huyu mzee simama kidogo. Wengine mnamjua, si ndio? Nani anamjua? Yule anamjua, yule anamjua. Kwa hivyo tumekutana na yeye hapa nje. Amekuwa rafiki yetu, amekuwa ni sehemu yetu ya wageni wetu ambao ni mashuhuri sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wengine wanashangaa kwa nini amekuja hapa kama ananuka pombe. Hapana.
Kuna ako sawa huyo.
Mathayo 11 inasema namna gani?
Wakuche.
Eh? Soma, kuja.
Njooni.
Sema, njooni kwetu nyinyi nyote ambao mmelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Huyu mzee tumekutana na yeye hapa. Ametuambia ushuhuda mkali sana. Ametuambia katika boma lake liko na shida. Pastor, boma lake ndio nataka ukanyage mpaka viatu viishe.
Abi.
Shetani amekanyaga lile boma mpaka anataka kulisambaratisha. Ametuambia mtoto wake ni kijana. Kijana na ni mmoja tu peke yake. Sikia mtumishi wa Mungu.
Nasikia.
Sijui kama mtatoka hapa muende mpaka huko, sijui kama mtafanya namna gani. Kijana mmoja. Huyu mzee akauza plot, akamchukua university. Yule anajua. Alipoenda university akasoma wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne ambao alikuwa amalize, akawacha shule, akaanza kunywa madawa ya kulevya. Je, kama we mzazi utafanyaje? Sasa maisha yake huyu mzee amejaribu juu chini, imeshindikana. Kuna msichana wake mkubwa. Pastor, msielewe, msikie kitu ambacho mtaenda kuombea. Msichana wake mkubwa akamsomesha, akafika form 4. Wakati anaenda kufanya mtihani akawacha shule, akaenda kwake. Hiyo ni maroho ya kutosoma iko kwake. Kwa hivyo akaenda kwake. Kufika kwake akapata mtoto. Familia vile iko, akatoka kwake. Huyu mzee walifanya vizuri, wakapeana huyu mzee mali, akaenda akachukua ng'ombe vizuri. Lakini ikafika katikati yule msichana akatoroka akaenda Nairobi. Bila ametuelezea. Kwenda Nairobi, amekaa huko, amekaa, huyu mzee anajaribu kutuma fare, msichana anakula.
Akapata mimba.
Akapata mimba.
Akafanyiwa operation. Bwana aliyomuoa hakumshughulikia. Mimi nimeshughulika. Akapata mimba hiyo akazaa. Nikashughulika, nikalipa kila kitu. Nikamleta. Akakaa huko. Namuita nakatalia huko. Mpaka nimefanya juu chini, nimeomba Mwenyezi Mungu. Nilituma shilingi 2800. Akaletwa na gari Toka huko mpaka hapa. Juzi mnanisaidiaje?
Sasa
Mnanikomboaje?
mtamkomboaje? Si ni maombi?
Nikarudi nipite, ndio maana mimi nilikuwa mzee wa kanisa ST hapa. ST Nairobi nilikuwa Naivasha nilikuwa mzee wa kanisa. Imebidi nimeona ni kama Mungu alinitupa, nikarudi kunywa pombe, nikarudi kuvuta sigara. Ni ndio maana ninasema nimerudi, nimesema katika Mungu yule naomba na ule natetea, tafadhali munikomboe, munikomboe penye nilipotelea, nirudi kwa kanisa.
Amen. Asante mtu wa mtumishi wa Mungu, wacha tumuombe.
Amen.
Ndio hiyo tu,
Ndio hiyo.
Amen.
ushuhuda wangu ni hiyo tu, nimetosheka.
Kwa hivyo wewe simama tu, kanisa lisimame juu. Naomba kanisa lisimame juu. Unatenda, unatenda Baba, unatenda, hakuna kama wewe, ewe Mungu. Unatenda Baba, unatenda Baba, unatenda, hakuna kama wewe, ndiye Mungu unatenda, Baba, unatenda Baba.
Unatenda, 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 kuna kama wewe. Tenda, unatenda, Bwana unatenda, hakuna kama wewe.
Watumishi kuja mbele, watumishi walioko hapa ndani wakuja hapa mbele wamuombee ili apate wokovu, ili ampokee. Kanisa, nyosha mkono wako kuja mbele, tamka jambo, jambo la kumuokoa huyu mzee, la kumdai pepo mchafu ambaye amemuingilia, amdai. Piga magoti chini mzee na uombewe. Piga magoti chini.
Mpelekee neema.
Nimeshampelekea, nimemchukulia huko juu, huko nje.
Okay, sawa. Inua mikono wote, inua mikono kuja hapa.
Yes.
Funga macho yako baba.
Hallelujah.
Baba wetu na Mungu wetu,
Yes.
mwanadamu hukumpangia mpango kama hii.
Yes.
Simba wa Yuda, roho ya kunywa pombe, roho ya sigara, roho za laana tumeikamata sasa katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia sasa. Kuanzia sasa ichomeke.
Toka wewe
Toka katika jina la Yesu Kristo. Pepo kwa jina la Yesu tunadai maisha yake kuanzia sasa.
naye tesa jamii yake, toka katika jina la Yesu. Toka
Haleluya, ni wetu Bwana Mungu.
na kukamata wewe chafu, toka,
Pepo ambayo ndio Bwana, pepo ya kujirusa mbali, pepo ambayo Bwana ya kuleta matendo, maroho machafu, maroho ya kusoma na kuachia njiani, tunayakataa.
toka, roho ya kuua, go katika jina la Yesu. Kwa jamii yake tunakomboa, tunakomboa watoto wake wasichana wa kiume, tunawakomboa katika jina la Yesu.
Pepo ambayo inaleta utengano katika familia, katika Yesu yule mtoto ambaye anakuja makao kuanzia sasa, yale makao tunazitoka kuanzia sasa, mapepo roho chafu kuanzia sasa, neno ya itoke na kutoroka, hama katika jina la Yesu Kristo.
Tunakemea kila roho chafu, tunakemea kila nguvu za majini, tunakemea nguvu za madawa, tunakemea nyinyi roho chafu, hamwezi mkaenda kwa usiku, mwezi mkaenda kwa anga, mwezi mkaenda kwa yeyote. Go back to sender.
Haleluya, ni wetu Bwana, tunaliinua jina lako kwa sababu wewe ndio Mungu
Nimekuwekea haya mafuta anointing.
katika
Katika Isaya 10:27 inasema itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka na nira yake shingoni mwake, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Bwana, Bwana, yes, Bwana, Bwana, katika
Nimevunja hiyo nira.
jina la Yesu.
Kauka, enda we nira ya pombe, enda.
Haleluya, kwa jina la Yesu, toka,
Nira ya kunywa sigara, enda.
hama,
Nira ya kuchanganya familia yake, enda.
toka,
Go,
toka jina
enda,
kuanzia sasa, tuna mamlaka kuanzia sasa, toka, toka, toka.
enda, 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 rudi back to the sender. Toka. Nimekauza kila Tamaa ya kunywa pombe nimekausa. Kile chochote ukisikia unasikia inanuka mbaya.
Toka. Chini.
Go. Nimekukausa. Go. Go. Namfungua huyu.
Toka.
Namfungua.
Katika jina la Yesu.
Nakausa.
Katika jina.
Be free in Jesus' mighty name. Amen.
Asante.
Amen.
Asante.
Weka hiyo mzaka.